Na tukisalia katika mahakama ni kwamba mkurugenzi mkuu katika afisi ya mashtaka ya umma ameitaka mahakama kuu kuhamisha kesi ya mkasa wa bwawa la Patel kutoka Naivasha hadi jijini Nairobi kwa kigezo kwamba kuna maingilizi katika kesi hiyo. Tupate ukamilifu wa taarifa hiyo.
Kupitia ombi la serikali, wamiliki wa bwawa hili la Patel pamoja na baadhi ya maafisa wa serikali wamelaumiwa kwa kuhitilafisha ushahidi katika eneo la mkasa, ikiwemo kuwatisha mashahidi wakuu.
By terms of appearance, they are only from Naivasha CM's court to Nairobi.
Serikali pia imeeleza kuwajibikia usalama wa mashtaka kupitia ombi lililowasilishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Richard Mwongo mjini Naivasha.
Was placed before your brother Judge Bunwonga in Narok, as my learned friend states. Two things emerged when this matter was placed before your brother. My lord, number one, ex parte orders were made.
Hata hivyo, ombi hilo lilikataliwa baada ya kuonekana kuwa baadhi ya wahusika katika kesi hiyo, ambapo takriban watu 48 walipoteza maisha, hawajashughulikiwa. Jaji Mwongo aliwataka wahusika wote waliotuma ombi kusikizwa tarehe 18 mwezi wa Septemba kuhusiana na kesi hiyo.
Counsel, I am proceeding tomorrow. Make amendments to your schedule.
My Lord, it will be impossible because I have two matters which have been given last adjournments. And this is not my mistake. We were served on Friday.
No lady, you are no lady counsel here.
Yes.
It's either tomorrow afternoon or Wednesday. Those are the only 2 days that I am going to allow.
My lord, tomorrow afternoon, let me
Discuss amongst yourself. I don't want to hear submissions. Just discuss amongst yourselves. I'm seated here. I'm waiting for you to give me the better of the dates.
Kwenye kesi hii watuhumiwa 9 akiwemo mmiliki wa bwawa hili walishtakiwa kwa madai ya mauaji ya watu 48 na kushindwa kuandaa ripoti ya tathmini ya athari za mazingira ya utepetevu. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Wangui Gachanja.